Tokea jumba la habari Global Publisher, hii ni Global TV Online. Naitwa Kelvin Shayo. Zaidi ni kushukuru sana katika kuendelea kuisupport na kuifuatilia Global TV Online, lakini zaidi tuje katika stories za town ambapo kuna ukweli kuhusiana na sakata la Kupaza kumpiga Muumini, ambapo ilikuwa ni Jumamosi iliyopita kiongozi wa bendi ya Double M Plus Muumini Mwinjuma maarufu kama kocha wa dunia alikwaruzana na mwanamuziki wake Salehe Kupaza, kitendo kilichosababisha wawili hao kutwangana makonde live nje ya ukumbi wa Star Point uliopo Kigogo jijini Dar es Salaam. Unaambiwa hali hiyo ilitokea baada ya Muumini kumnyima posho mwimbaji wa kike aliyejulikana kwa jina la Amina Remi Juma, ambaye inadaiwa kuwa licha kuwa ni mwanamuziki wa bendi ya Double M Plus ni kwamba ni mpenzi wa Salehe Kupaza. Kitendo hicho kilimuuzi sana Kupaza. Ni madai yaliyodaiwa ni kwamba hakufanya kazi kwa siku hiyo, ndio manake Muumini akamnyima posho. Je, nini kiliendelea? Ugomvi ukatokea, mzozo ukaendelea, watu wakapigana, mwanamuziki pamoja na kiongozi wake wa bendi wakatongana live makonde hadharani. Utaweza kuwaona sasa hivi Global TV Online tulifanikiwa kuonana nao, tuliwaoji, tukaongea nao na kila mmoja alikuwa na ya kwake ya kusema. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online. Naitwa Kelvin Shayo, twende pamoja uwafuatilie wote mkasa mzima uliokuwepo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti letu la Ijumaa la siku leo. Hizi ni stories za town jamani.
Naitwa Mwinjuma Muumini, kocha wa dunia, mkurugenzi wa Double M Plus.
Okay, kwa jina naitwa Salehe Kupaza, ni mwanamuziki mwimbaji ambaye nilikuwa Double M Plus siku mbili zilizopita. Sasa hivi ni mwanamuziki huru, najiandaa kwenda mbele zaidi.
Jina langu kamili naitwa Amina Remi Juma. Kwa kisanii nalifupisha naitwa Emi Remi.
Ukweli ni sahihi kabisa ulivyosikia, ndio hivyo. Bwana alinipiga ngumi mbili tatu hivi bila sababu za msingi zinazomhusu yeye, na wala sikutarajia ilivyotokea mtihani ule. Mimi naweza kusema kwamba ni mtihani, sababu tulimaliza show vizuri. Baada ya kumaliza show, mimi kawaida yangu nagaia posho wana muziki. Nimemgaia posho yeye, ananiuliza kwa nini Amina posho yake kwa wapi? Nikamwambia Amina leo hana posho kwa sababu hamna kazi aliyofanya. Kwa nini hajafanya kazi na ameimba? Naambia hapana. Msichana amekuwa mtu wa maringo sasa hivi, anaimba nyimbo moja, anakaa pembeni kwenye jukwaa, ndo kageuza kama vile amefungua kaunti ya bia, bia zinanywa pale. Sasa mimi mara nyingi bendi zangu zote zinaongoza kwa nidhamu. Sasa yeye akataka kuforce kwa nini hajapewa hela kwa sababu ni mwanamke wake. Akaja nje akanikunja. Mimi naona kama utani kwa sababu sikutegemea. Akanipiga ngumi hapa. Piga ngumi hapa, sijakaa sawa hata akatumia nguvu zote yani. Kanipiga tena ngumi ya pili kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka kuchukua pesa za zilizobakia katika ukumbi pale pamoja na simu, nikafanya kama kuvurugikiwa. Sikuweza kurusha ngumi wala sikuweza kupangua kwa sababu sikutegemea kile kitendo ambacho yeye alikifanya. Basi katika kutaka kujitetea mimi kwanza nijue namna gani nafanya, labda hela niweke mfukoni, mshike mshike pale, mimi nikaanguka chini. Na kama dakika moja mimi nilipoteza network kwa sababu yule bwana alitumia nguvu sana kunipiga, jambo ambalo sikulitarajia. Baadaye alivyoinuka jamaa mmoja mpiga besi anaitwa Amadi akanishika, akaniambia pumzika hapa, akaniweka pembeni pale. Lakini nikajikuta katuo kuna simu moja sina, simu moja nimepewa na yule mpiga besi aliyokota yeye, lakini na pesa zaidi ya 300,000 zimepotea pale. Nilikuwa nimewahi kulipa posha baadhi ya wanamuziki na vyombo, gari ya vyombo. Basi ndo hali halisi ilivyokuwa.
Ya issue kabisa ilikuwa Jumamosi. Matatizo ni mengi, yameanza muda mrefu huko nyuma. Tunajaribu kuya solve. Mengine yawezekani unaishi kama ugonjwa wa kisukari au BP, mengine usipotibu yanakuumiza. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Star Point Kigogo. Nifika kazini mapema kama kawaida yangu kwa wakati. Kifupi nimefanya kazi mpaka mwisho. Lakini mapema sasa nilifanya kazi mimi na msichana anaitwa Amina, mwimbaji wetu. Ni mwimbaji wetu lakini pia ni rafiki yangu sana. Tuna mahusiano ya karibu. Nimefanya kazi kuanzia saa 3 mpaka saa 5 na dakika kadhaa. Nadhani ilikuwa inaelekea kwenye saa 6 au 5:30 hapo. Waimbaji tuko wanne. Mpaka muda huo tumefika waimbaji wawili tu na tunafanya kazi stejini tuko watu wawili. Mimi na Amina Remi. Sijamuona Dogo Rama kwa wakati huo, si kawaida yake naye pia mapema, lakini kwa muda huo sijamuona. Sijamuona bosi wetu ambaye ni Muumini mpaka muda huo. Ikielekea saa 6 ndio Muumini aliingia stejini na Dogo Rama. Tukaanza program sasa ya Double M Plus. Tumefanya kazi wote mpaka mwisho. Kama mimi nilifanya kazi mwanzo mwisho. Amina Remi alianza kazi mapema mpaka wanaingia wao, lakini baadaye kuna baadhi ya programu zikipigwa Amina huwa anapata muda wa kupumzika. Aliimba nyimbo mbili tu, nyimbo mbili ambazo kwa siku hiyo hakufanya kazi. Na za kawaida ambazo tutakuwa tumetimia stejini. Niko mimi, Dogo Rama na Muumini na msichana mwingine dancer huwa anakuja kufanya backing kidogo. Na microphone ziko 4. Na maana tulikuwa tusha sasa Baada ya show, unajua bendi yetu bado ni changa sana, na ni kama kwa namna moja ama nyingine tumejiajiri wenyewe. Muumini ndo mwenye vyombo vile, lakini bila wenzake hawezi kusimama. Ina maana hatukuwa na boss kabisa ambaye anatusupport labda kwa mishahara, kama kuna tatizo sisi wenyewe tunasimama. Kwa hiyo mwisho ilikuwa kama bendi bado haianza kutulipa mishahara, japokuwa makubaliano kama atulipe mishahara, alipa na muziki mishahara, lakini hali imekuwa kidogo haijatengemaa bado. Mpaka hapo wanamuziki wana mishahara miezi 4 hawajalipwa, lakini kila mmoja ameridhika kwamba bendi itakavyoendelea kwa, yani mapato yanapatikana kwa wingi, wataanza kukava madeni ya nyuma. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana wote kwamba tutaishi kwa posho. Baada ya show unapata posho itakafaa ujikimu maisha yako ya kila siku. Sasa baada ya show kuisha, mimi Muumini ana kawaida anajua kwamba mimi huyo ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo posho yangu mimi na Amina huwa anaiunganisha pamoja. Japo kila mmoja na bahasha yake, lakini huwa anamkabidhi mimi hapa. Mzigo wenu huu uwe na Amina. Lakini juzi baada ya show naona ananipa bahasha moja, nyingine iko wapi? Ananiambia Amina simlipi. Umlipe Amina, kwa nini umlipe Amina? Hajafanya kazi. Akajichanganya, hajafanya kazi. Mara anasema kwamba hao kuna ujinga atakufanya stejini pale, kwa hiyo ameniuza simpi posho. Nikamwambia kwa hivyo umeona kwamba hilo ndio la msingi unaoniambia. Hao kiongozi unafanya jokes. Kumwangalia usoni amekunja sura kweli. Umpi posho Amina sababu hajafanya kazi. Usijana bado anaendelea kuongea akaniacha, akaondoka, akatoka nje. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kukasirika sasa. Kwanza amenidharau, kuniacha wakati bado anaendelea kuongea, kaenda nje kusimama na watu wengine ambao hana maongezi nao. Nikawa mjinga bado nikamfuata mpaka pale. Kwa hiyo sijakuelewa posho ya Amina iko wapi? Wanamuziki wote wapata posho. Huyu peke yake hujampa posho. Unasema hajafanya kazi. Wewe umeingia saa 5:30 hapa ukielekea saa 6. Umemkuta Amina yuko stage. Kwa hiyo niambie kama una makubaliano na Amina kwamba lazima aimbe nyimbo 10, 5 au ngapi ndio mlipe. Asipotimiza idadi hiyo ya nyimbo hutamlipa. Lakini kama ni programu inavyokuwa ndio anafanya kazi kulingana na programu ilivyo, basi anafanya kazi. Na umemkuta stejini anafanya kazi tangu saa 3 mpaka saa 5 anaingia yuko stejini Amina. Kwa hiyo ukiniambia hajafanya kazi mimi sikuelewi. Niambie sababu nyingine ya msingi sio hiyo. Lakini hilo nikataka kudharau pia ni mshiti kwamba posho nini tuachane, tutakutana naye labda kwenye vikao vya bendi tuongee naye. Lakini nikamwambia, nikamkumbusha kwamba unakumbuka wanamuziki wanaishi maisha magumu sana, kwamba mshahara hawana mpaka leo miezi 3, 4, wengine mpaka 5 hujalipa mshahara. Wamekuvumilia, wakubali kinachotokea. Leo unamnyima mtu mshahara, unamnyima mtu posho yake. Na sisi kwa wakati huu tunaishi kwa posho, bila posho maisha yatakuwa magumu sana kwa hiyo wiki nzima. Kwa hiyo mimi sikuelewi, mpe posho yake. Sasa kauli aliyoleta kwangu ambayo imeniboa mpaka ndio ikawa ndio starter mimi kufanya hiyo ndio nafanya. Akajibu kwamba mimi hakuna mwanamuziki ananidai bwana. Ananidai aete vielelezo, aende polisi, aende mahakamani, mahakamani. Ukiangalia pale wenye makubaliano mimi na muumini ni mimi tu na Dogo Rama. Wengine wote ni kwa makubaliano ya mdomo. Kwa maana ni dalili au kutengeneza njia ya kuwadhulumu wanamuziki. Na tayari kabla sasa tujaingia hii bendi, nyuma huko kuna mwaka mmoja tunafanya kazi pale hawana mishahara. Na mwisho wa siku aliwaahidi kwa, akamwambia kama mimi hamna mtu ananidai, anaweza aende mahakamani. Kwa hiyo lugha najirudia lugha ile ile, najirudia tena kwa mimi tayari akili yangu anasema kwamba tayari pesa yangu ishapotea. Lakini majibu yao pia hayatoi kwa nidhamu. Toa majibu mabovu, majibu yenye yani Uswahili upitiliza, taarabu nyingi ndani yake, yani maneno mimi kwa kweli sikumuelewa. Kwanza hapo mimi jamaa sikumuelewa. Ndio ikatokea mlipuko hapo, mimi kaanza kupigana. Pigana wakati watu wanaamua, ndio yeye akapata nafasi ya kuchukua kitu akaja piga. Maana nimeshona sehemu hizi nyingi. Toka hapo mimi nilitoka ngaenda polisi kwa lengo la kuchukua PF3 nikapata matibabu. Sikuchukua RB. Niliutafsiri kwamba ule ni ugomvi kama familia. Ni ugomvi ambao hatukuupanga, ni wa ghafla kulingana na mazingira yaliyokuwepo na majibu niliyopewa pale. Ndio akanilipua. Na ni majibu ya makusudi, sio ya bahati mbaya, ni makusudi kwamba alikuwa amepanga kufanya hicho kitu. Ikatokea ile pale. Kwa hiyo naenda hospitali Mwananyamala nikatibiwa, narudi nyumbani. Mpaka muda huu sina mawasiliano na muumini.